Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tupo katika kipindi chetu hiki cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Katika pita pita zangu hizo niliweza kuona International Games, kupata habari na matukio kuhusiana na International Games ambazo zitakazochezwa siku ya kesho Ijumaa tarehe 13. Ebane, International Games hizo ni mechi tatu, ambayo main card ya kwanza ambayo ni kati ya Hassan Mwakinyo na bondia kutoka nchini Argentina, ubingwa wa WBF, na mechi ya pili ni kati ya Zulfa Macho atakayecheza na bondia kutoka nchini Zambia, Kazkaz, na mechi ya tatu ni International Games na yenyewe ni mechi ya kimataifa vile vile, atakayecheza bondia kutoka nchini Afrika Kusini lakini mwenye asili ya Kongo atakayecheza na bondia HUSSENI ITABA. Ebane, hii ni mechi ambayo ni ya uzito wa kati Kazkaz. Ebane, hebu tuangalie pambano, tukio zima la upimaji uzito kati yake mpinzani wa HUSSENI ITABA pamoja na HUSSENI ITABA mwenyewe wakiwa ana kwa ana wakishuhudia na kudhibitisha uzito wa mpinzani wake HUSSENI ITABA, tayari kabisa kwa ajili ya pambano lao litakalofanyika siku ya kesho. Ebana, sisi kama UKC TV tunapenda kuwashukuru mapromota waliojitokeza kudhamini na kusimamia kuendeleza mchezo wa ngumi. Tunasema hongereni sana kwa hatua kama hii mliofikia. Ni hatua ambayo kubwa inatoa ajira nzuri sana kwa vijana na kunusuru maisha yao kupitia fani zao, kama mnavyoona namna hii. Na tunategemea kabisa mabondia hawa ambao watakaocheza International Games tarehe 13 siku ya Ijumaa kesho, tunategemea kabisa watafanya vizuri na tuna imani kwamba watafanya vizuri ili kuiletea sifa nchi yetu, kuendelea kuitangaza nchi yetu kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa. Na tunawatakia kila laheri mabondia hawa ili waweze kufanya vizuri zaidi na iwe changamoto nzuri kwa mabondia hawa wengine ambao wako hapa nyumbani Tanzania, wanawasubiri na wanasubiri hamasa na msukumo kutoka kwao. UKC TV tunawatakia kila laheri, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.